Bana, habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari. Yes, nadhani kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, wanachama wa klabu ya Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mdau wa soka Tanzania. Na leo nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa jambo moja tu, jambo la kuomba radhi. Muungwana ni vitendo. Sisi kwetu tumefundishwa wanasema ukivuliwa nguo huchutama. Mwenda ombo na tezi marejeo ngamani. Yes, la jana baada ya mechi ya dabi Mzizima ya Azam na Simba Sports Club uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi kama mwanachama wa klabu ya Simba na shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mdau wa soka, kuna matamshi niliyatoa yasiyokuwa ya kiungwana. Nadhani matamshi yale niliyatoa katika hali ya jazba, mihemko, hasira. Unajua ukipoteza mchezo hasira zinapokuwa kali. Intention yetu sisi ilikuwa ni kushinda mechi. Unakwenda utaona Azam iliyo bora na kuzuia usipate matokeo. Mwisho wa siku unajikuta kwamba unaitoa mic, unaongeza vitu ambavyo vinaweza vikachafua watu au vitu ambavyo vinaweza vikapelekea sintofahamu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumuomba radhi Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF, manake Bwana Wallace Karia, nimuombe radhi na samahani kwa kauli yangu isiyokuwa kiungwana dhidi yake ambayo nilitoa siku ya jana na hatimaye ikaleta sintofahamu kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mdau wa soka, lakini mimi kama muumini wa dini ya Kiislamu, tumefundishwa utu na thamani, lakini pia tumefundishwa hekima na busara, na unapokosea unaomba radhi. Kwa hiyo natumia nafasi hii kumwomba radhi Mheshimiwa Rais Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania, kwa kile ambacho kimetokea kwa kauli yangu isiyokuwa ya kiungwana. Sikukusudia kuzungumza vile, ni mihemko tu, matokeo. Jibril Sillah amepita ameweka pa anakuja Zidane na equalize, mshahesabu alama tatu. Kwa hiyo unajikuta lazima jazba hiyo kubwa, tempa hiyo kubwa. Sio watu wa mpira tunajua tempa zetu zilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wengine paka wanapigana, wanafanyaje, yote hayo ni jaziba na mihemko mikubwa katika kuyaendea mambo. Lakini binafsi nimeona si busara hili jambo lipite hivi hivi, nikiwa kama mdau wa soka mkubwa, nikiwa kama mtu ambaye taifa hili linanitegemea baadaye kuwa na mchango mkubwa wa soka, nimeomba niombe radhi kwa Rais Wallace Karia kwa hiki ambacho kimetokea. Lakini pia niombe radhi kwa CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo. Ni muha mwenzangu huyu kutoka kwetu Kigoma, kwa hiyo tutaongea pia Kilugha ili tuelewane vizuri. Nitampigia simu, lakini pia ofisini kwake nitakwenda kumtembelea, lakini pia nikamtembelea ofisini kwake nijue taratibu za bodi ya ligi na namna ambavyo wanaendesha hii ligi, nikajifunze zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kumuomba radhi Bwana CEO Almas Kasongo kwa kauli yangu pia isiyokuwa kiungwana ambayo nilizungumza pasipokusudia, sikupanga kuzungumza hivyo. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuiomba bodi ya ligi kwa ujumla radhi kwa matamshi yangu ambayo nilizungumza, ambayo inawezekana kwa moja au nyingine yaliwakwaza viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla. Mimi kama mdau wa soka mkubwa, lakini pia kama shabiki mkubwa wa soka, nimeona nimekosea sehemu, kwa hiyo ndio maana nimekuja kuomba radhi. Kwa hiyo tusameheane, tuvumiliane. Mpira ni mchezo wa mihemko, mpira ni mchezo wa jazba. Jazba kama hizi nitajitahidi kujizuia na kuona kwamba namna gani ambavyo naweza kucontrol hasira zangu na jazba kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa, ndugu waandishi wa habari, sina la ziada, niwashukuru sana kwa kuja. Hilo ndio lilikuwa jambo muhimu. Ukikosea, sisi tumefundishwa kwenye vitabu vya dini kurudi nyuma na kuomba radhi. Ukikosea kubwa unaomba radhi na mambo yote yanakuwa. Na uungwana ni vitendo. Mimi nimeomba radhi, sasa inayobakia mimi sina deni. Inayobakia ni juu ya wahusika wao kuona kama kijana wao nimekosea na kunisamee, na sisi sasa tuanzie chapter mpya kuanzia hapa. Lakini haya ambayo tunazungumzia kwa mfano ya marefari, ni waombe tu bodi ya ligi waendelee kuyasimamia na kuyaona namna gani watatumia njia bora ya kuweza kuyasimamia ili hizi kelele za Dr. Mohamed Hamisi na hizi jazba zisiendelee kuwepo. Leo mimi nimezungumza matamshi, inawezekana wengine wakapigana, si bwana mimi ambaye nimezungumza matamshi. Kwa hiyo kila mmoja na hasira yake na kila mmoja na maana yake ambako anapokea jambo na kulihimili jambo kwenye kifua chake. Kuna wengine sisi tuna miemko, tempa yetu tunakuwa ni kubwa. Zidane ameshakupiga bao dakika 93. Mmehesabu dakika sekunde moja mpira uishe, Zidane anakupiga kamba kusawazisha. Jambo ambalo unahesabu alama tatu na unamkaribia Yanga kileleni. Sasa ukitoka nje pale kifua kinakuwa kimechemka. Kwa hiyo unaweza kaongea kauli yoyote isiyokuwa kiungwana, afu baadaye ukikaa pembeni ukijisikiliza, kumbe nimekosea. Kwa hiyo jamani, naombeni radhi wadau wote wa soka, lakini pia vyombo vya habari, waandishi, wachambuzi, media house mbalimbali, lakini na wadau wengine, mashabiki wenzangu wa mpira, wa Simba, wa Yanga, wa Azam au wa timu yote ile, kwa namna moja au nyingine, kama kauli yangu hii itakuwa imewakera kwa namna moja au nyingine, basi nitumie nafasi hii kuombeni radhi kama familia yenu ya mpira, ili mambo haya sasa yaishe kuanzia leo na tuanze kurasa mpya kuanzia hapa sasa.
Utaenda kumtembelea CEO wa Bodi ya Ligi Almas Kasongo, muombe zako na kwenda kumwomba radhi na kuzungumza mambo mengine kama hayo ya kuboresha. Vipi kwa upande
Ufafanuzi na wana vyombo hawa bwana, sikizeni, malalamiko tumeyapata, tunafanyia kazi sisi kama bodi au kama TFF tutakuja tamko kidogo, na sisi tunasema ah, kweli kazi inafanyaje, inafanyika, tempa zinarudi chini, najua viongozi wanafanyaje, wanasimamia. Kwa hiyo cha msingi nawashukuru sana. Kama hakuna swali, mimi nakuwa nime
Dr. Mo, mimi nina swali hapo.
hapa
Kwenye msimu huu mpaka sasa hivi kila timu imenufaika na makosa ya waamuzi. Kila timu, ukiangalia Namungo, ukiangalia Dodoma Jiji, ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga, ukiangalia Simba, wote mmenufaika na faida ya waamuzi. Kwa nini mkifanyiwa nyinyi mnaamini waamuzi hawana weledi, ila ikitokea mmepata favor waamuzi wanakuwa wako sawa? Na tumeona kadi nyekundu dhidi ya Namungo na Simba imefutwa. Tumeona Young Africans wamefunga magoli ya mkono, tumeona Simba wamepewa penalti nyingine zenye utata na kadhalika, lakini bado mnaamini mkifanyiwa mnarudisha lawama kwa waamuzi. Kwa nini msiwache waamuzi wafanye jambo lao? Kwa sababu hata nyinyi mnakuwa ni sehemu ya unufaikaji wa makosa yao.
Sasa unajua
Na hapo hapo ili ujibu yote kwa pamoja. Mnaenda kucheza na Coast, mkirudi hapa mnajiandaa maandalizi na dabi. Refa gani ambao wewe unapendekeza achezeshe hiyo dabi?
refa Smart, mimi naanza na wewe.
Kianza na hali mzuri
Swali lako zuri sana.
Anza jibu swali langu mimi.
Mimi refa naipenda kwanza acheze mechi ya dabi. Ni refa anaitwa Smart, ile alichezesha mechi ya Namungo. Kwangu mimi ni bonge moja ya refa, ni moja ya marefa ambao maamuzi yake mengi sahihi zaidi ya 90%. Refa Smart yule anafaa kabisa kucheza dabi.
Arajiga.
Mimi Arajiga kwangu bado nakuwa kigumizi kuhusiana na Arajiga, lakini Smart ni refa ambaye anaweza kachezesha dabi, pressure dabi akaihandle na akaweza kutoa matokeo ambayo mazuri bila kumwangalia mtu usoni. Lakini nikuja swala la
Hapo hapo Dr. Mohamed, huyo Smart si ndio aliyetoa kadi nyekundu ambayo imefutwa?
katika makosa yake yote ni moja tu la kadi nyekundu, lakini kuna marefali tunao hapa makosa 9 na hawajaadhibiwa na bodi ya ligi.
Makosa matatu ya Arajiga jana.
Jana makosa ya Arajiga, kwanza nizungumzie mechi ya jana. Mechi ya jana magoli yote yalifungwa kihalali. Azam walifungwa kihalali kabisa. Hakuna goli hata moja ambayo sio la mashabiki wa Simba. Hata ukifuatilia interview, mashabiki wa Simba walilalamikia goli. Hata mmoja hamna alilalamikia. Sababu magoli yalikuwa yote clear, clear goals. Lakini pia magoli ambayo tumefunga sisi yalikuwa ni clear. Sisi tunachozungumzia sisi ni maamuzi machache ya refari Arajiga. Kwa mfano jana kuna beki wa Azam kwenye box, penalty box, mpira ulimgusa mkononi, unaelewa? Aliunawa mpira, refari akapeta, na hilo Zaka amezungumzia pale, na Zaka alikubali kwamba mpira kweli alishika, unaona vizuri. Lakini unamwangalia Leonel Ateba second half tumenyima penalty afanywa madhambi kwenye box, penalty ikatolewa kwenye box ikaitwa nje. Unaelewa vizuri? Na kati kafanywa madhambi makubwa ndani ya box, ina maana ile penalty ungepewa ilikuwa 3-2, alama 3 hizo.
Dr. Mohamed, mbona kila mtu anakataa anasema ilikuwa ni nje?
Hapana, penalty.
Haikuwa penalty, ilikuwa ni nje.
Penalty kabisa ile. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba swali la hali mzuri kwamba sisi tunanufaika na marefali, Yanga ananufaika na karibia timu zote anavyosema mzuri. Sikata.
Sio ninaposema wasio kwenye.
Si ndio kauli yako, nimesema mimi? Kauli yako hiyo, si ndio nainukuu? Ulisema kwamba timu zote, vilabu vyote ligi kuu vinawezekana vikawa vimenufaika na maamuzi ya marefali. Kwa nini tusiwache marefali wafanye kazi yao? Kwamba haramu haihalalishi na haramu. Yaani wewe ukila rushwa leo ukafanikiwa kwa kula rushwa, haimaanishi rushwa ni halali. Unaelewa vizuri? Yes, rushwa ni haramu na rushwa ni kesi, ni criminal case, na hakutakiwi mtu kula rushwa. Ukila rushwa tukuchukue tukupeleke mahakamani tukakufunga ukaozee jela. Ndio maana ya haramu, hutaki kuhalalisha kwa halali. Maana yake nini? Ukifanya kosa mwenzia akanufaika na kosa, haimaanishi lile kosa ni halali. Unaelewa? Inawezekana Simba, Yanga, Azam wakawa wamenufaika na hao maamuzi ya marefali ya kibinadamu ambayo wewe unawazungumzia, lakini hao maamuzi hayatufanyi sisi tuseme kwamba ni halali kuendelea kufanyika. Unaelewa? Tunataka Simba akishinda ashinde kihalali kwa ubora wa kikosi chake, Yanga akishinda ashinde kihalali kwa ubora wa kikosi chake, na Azam the same. Kwa hayo tumezungumza ili mpira huu uwe salama, isionekane kwamba vilabu hivi vikubwa vinabebwa. Unaelewa ndugu yangu? Yes, nadhani nimemaliza. Nashukuru na mbarikiwe sana. Dr. Mohamed Hamisi hapa, mzee wa Cuba. Tukutane wakati mwingine. Kuhusiana na Rais Karia, CEO bodi ya ligi ofisi yake inapatikana pale jengo la CCF pale Ilala, ghorofa namba 4. Ofisi yake inafika kirahisi. Nitaweza kumuona kama sio leo, nadhani kesho kabla sijakwenda Arusha nitakuwa nishaonana naye na nitatembelea watendaji wengine wote wa bodi ya ligi, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mahusiano. Unajua sisi ni mashabiki wa mpira na wao ndio wasimamia mpira na sisi ndio tunasema ndio walaji wa huduma ya mpira. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna good relationship baina yetu sisi walaji wa mpira na wao wasimamiaji wa hii huduma.
Kwa hiyo lazima niende kumuona Almas Kasongo ikiwa ni moja ya sehemu ya kumwomba radhi, lakini pia kujifunza mengine. Inawezekana haya malalamiko ambayo mimi nayatoa, inawezekana nikifika pale nitapata mengi zaidi ya haya, kwamba ingetakiwa nifanye moja mbili tatu, au kuna proper route ya kuweza kupeleka malalamiko kwenye bodi na kujua haya malalamiko yanafanyiwa kazi kuna magano nyingine, unaelewa? Lakini pia kuhusiana na Wallace Karia, kwanza nitampigia simu, nitaongea naye, lakini pili nitamfuata personal kumwomba radhi kama mzee wangu, na anajua ni muungwana, ashakosoa na watu kibao, mimi sio wa kwanza, na akawasamehe. Kwa hiyo nitamfuata kama kijana wake, bwana Dr. Mo, nimekuja mimi kijana wako, nipige sasa niue, lakini ndo nimekuja, nisamehe bwana, yaishe, tuendelee maisha mengine paje. Yule kama mzazi wangu kwa umri ambao nao.
Uongozi wake unazungumziaje, lakini kiujumla Wallace Karia
Wallace Karia kwenye taifa hili kafanya makubwa, huo ndio kweli. Hata mimi binafsi najua makubwa ambayo ameyafanya kwenye taifa, lakini ukizungumzia soka Tanzania limepiga hatua chini ya Wallace Karia, hakuna asiyejua. Yaani soka lake, utawala wake, kuna mengi ambayo yanaonekana ya faida na maendeleo kwa macho, sio kwa kusudiwa. Unaona Tanzania tumeingia AFCON mara tatu mfululizo, lakini bidi ya pamoja bidi imefanikiwa pia kwa ushawishi wa Wallace Karia. Unaona, siwezi kusema hajafanya kitu, unaelewa vizuri, kafanya makubwa, lakini naona miundombinu hii inayojengwa na Mama Samia saizi, inawezekana pia ushawishi wa Rais Karia kwa usimamizi wake wa soka inapelekea miundombinu iendelee kufanya kuendelea, lakini naona ligi imepiga hatua kutoka nafasi iliyokuwepo ya 10 sasa nafasi ya 4 bora barani Afrika ni Wallace Karia. Kwa hiyo nikisema hajafanya na kwa sio muungwana hasa.
unaweza kumtaja kama kiongozi bora?
Ni kiongozi bora, isipokuwa kuna vitu vingine vinatokeaga kwa sababu anakuwa haizungumzi. Wewe kibinadamu tu vinakuletea controversial. Sio unaona vizuri? Yes. Kwa hiyo kimsingi kauli yangu ile, watu waichukue kauli ya jazba na kauli ya kimiemko, na from there nadhani ukurasa huu tumeufunga, na watu msiendelee kunishambulia. Mimi sio wa kwanza kukosea. Wamekosea watu kibao. Unanielewa? Lakini mimi nimekosea, nimetambua makosa yangu, tusameheane, tuendelee kuishi. Familia ya mpira ni familia ya upendo. Yeye mwenyewe anajua. Ndio maana kwenye mpira imeandikwa play fair. Unaelewa? Play fair, be positive. Ndio familia ya mpira. Kwa hiyo kama jana siku play fair dhidi yake, leo na play fair kumpa mkono Wallace Karia na kumwambia sasa tuende mzee, twende pamoja, AFCON inakuja ya mwaka 2024 ambayo itachezwa Morocco, lakini ya 2027 Mungu akitupa uhai tutakuwa pamoja. Na sisi wenyewe mashabiki au sisi influencers wa club wa hivi vilabu ndio sisi ambao tutaipaisha hii AFCON ya mwaka 2027, kuwapokea wageni, kuwakaribisha Tanzania, lakini pia kuusemea vizuri mpira ili kila mmoja anakuja hapa Tanzania aone ni sehemu salama ya kuja kuishi na kuinvest na kufanyaje na kucheza mpira, naona salama kwamba mtu akifika Tanzania ni nchi ambayo inakuwa kwa kasi kwenye sekta ya soka.
Dr. Mo, imekuwa na utaratibu timu zenu zikifanya vibaya hamgombani na wachezaji wenu, huwa mnahamia kwenye uongozi, aidha bodi ya ligi ama TFF. Kwa nini msio mnabadilisha taswira, kwa maana mkae mwanze kugombana na wachezaji wenu, technical bench lenu, na kuwaacha viongozi wao? Viongozi tayari wameshatimiza jukumu lao, mpira uchezwe. Jukumu la ushindi ni baina ya wachezaji wenu na technical bench kuhakikisha wanakupeni furaha. Kwa nini mnaamua kuzitoa hisia zenu kwenda kwenye uongozi wa mpira?
Na hapo hapo namuongezea hali, maana hata kipindi kile ambacho uligombana ndio uligombana na kina Try Again na Mangungu kama ilivyokuwa hivi, na sio wachezaji kama anavyosema hapa.
Unajua kuna macho, maono. Unajua kuna namna nilikuwa namsikiza nani namsikiliza marehemu Reginald Mengi anasema vijana wengi wa taifa hili hatuna macho. Hatuna macho ya kuona fursa zilipo. Unanielewa? Na ndio maana wengi watamani wakimbie waende Ulaya. Unaweza ukaona macho lakini hauoni. Lakini sasa mimi personally niko namna ambavyo naangalia engo. Nani anahusika kwa wakati huu? Kwa mfano kipindi kile mimi niliwataki viongozi wa klabu ya Simba. Unanielewa? Inawezekana pia akawa hahusiki, labda wachezaji ndio wanahusika. Kuna taarifa zitoka ndani ya klabu ya Simba ambazo inawezekana wachezaji mmoja au nyingine wao ndio wakawa source ya siku kupoteza mchezo. Lakini mimi niliwataki viongozi wa klabu ya Simba. Unanielewa? Kutokana na engo ambayo nilitumia kutizama. Inawezekana ikawa ni engo ya nyuzi 30 au nyuzi 60 ikawa sio sahihi. Jana imetokea mechi ya jana tumepoteza. Engo yangu ikawa ipo. Nikakimbilia kwa viongozi. Unanielewa? Kwa hapa ni mtazamo na ile positive attitude ya mtu. Analenga nini? Ametizama ipi? Yaani engo gani ameiona yeye inaweza ikawa ni source ya timu yake kufanya vibaya. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kwa hiki kipindi ambacho napitia. Na mimi jamani niwaambie, mpira unauma sana. Unaelewa? Mpira unauma sana, ndio maana kelele za marefali zimekuwa nyingi. Na mimi niwaambie bodi ya ligi, pamoja kwamba naomba radhi hapa na TFF naomba radhi, lakini sio sababu ya wao kutokushughulikia matatizo ambayo yanaleta changamoto mbalimbali kwenye soka yetu ya mpira wa miguu. Hasa Waamuzi, unaelewa? Waamuzi wakae nao vizuri, waweze kuchezesha vizuri na kila mmoja aweze kushinda uwanjani kwa ubora wake. Ikitokea Simba kamfunga Yanga, iwe ni kwa ubora wa kikosi na sio kwa kubebwa na mwamuzi. Ikitokea Azam kamfunga Simba, ni kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho anacho na sio vitu vingine. Ikitokea labda Yanga kamfunga Simba, ni kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho anacho, lakini sio kwa sababu ya kusaidiwa na marefali. Refali ni watu ambao wamekuwa wakituumiza sana. Wewe Sadede umeshuhudia uwanjani watu wakiparalyze, wengine wakizimia, ni kwa sababu ya maamuzi mabovu ya marefali. Kwa pamoja na kwamba kauli yangu haikuwa kiungwana jana, inawezekana nimetumia maneno makali sana ambayo hayakupaswa kuwa hivyo, au nimemwataki mtu personal, lakini hii haiondoi kwamba wao kama TFF na bodi ya ligi kusimamia hivi vyombo ambavyo vinaendesha mpira kwa weledi mkubwa na maarifa, ili mwisho wa siku kila mmoja hata akifungwa leo anaondoka ameridhika kwamba nimefungwa, it's football. Unanielewa vizuri? Hicho ndicho ambacho sisi wadau wa soka tunakipigania, kwamba pamoja na kelele zinazoendelea, pamoja na kwamba TFF na bodi ya ligi wao ndio wanatakiwa wasimamie mpira wa nchi hii, pamoja na kwamba na kauli ya kutokuwa kiungwana ambao nimezungumza jana dhidi yao, ambao leo nimeomba msamaha, lakini wao kama vyombo wana jukumu kubwa la kusimamia huu mpira ili kila mmoja ajivunie. Leo tunasema ligi namba 4 barani Afrika kwa ubora. Haijafika kwa bahati mbaya, ina maana kuna nguvu kubwa viongozi wao wamefanya, vyombo hivi vimefanya, mara bodi ya ligi wamefanya, TFF wamefanya, lakini pia sisi wadau wa soka tumefanya, kwa sababu bila mimi Dr. Mohamed Hamisi kulipia shilingi 30,000 kuja uwanjani, hiyo ligi nani ataijua? Ni ligi ya gizani. Ina maana fan base unapoikaofisha fan base, unapunguza idadi ya namba watu kwenda viwanjani. Kwa hata ile spotlight ile ya watu kwamba okay, Tanzania ni sehemu ya watu wapenda sana mpira, unaipataje? Huipati kwa kuona viongozi wakija uwanjani, kwa kuona mashabiki wanakuja uwanjani. Kwa hiyo tukiwa mazingira bora ya watu ya kusimamia mpira, watu wengi wanapenda kuja uwanjani, kwamba Che Malone Fondoh amefanya kosa kwenye eneo la boksi, wapinzani wamepewa penalty, Simba kafungwa kihalali. Ndio tunachokitaka, unanielewa? Yes, Feisal labda amefanya madhambi, kapewa kadi ya njano. Ndio watu wanachokitaka, ili kesho na kesho kutwa tuongeze idadi ya watu ambao wanakuja kushabikia huu mpira, ili vilabu vipate hela, bodi ya ligi ipate hela, TFF ipate hela, serikali nayo ipate pesa. Lakini unakwenda uwanjani unajua fulani lazima ashinde kwa sababu anabebwa, inakuwa sio dhana nzuri nadhani. Kwa hiyo kimsingi hizi dhana tuziondoe, lakini mashirikisho haya na bodi ya ligi wafanye kazi kwa weledi na maarifa. Kama walikuwa wanafanya kazi kwa 80%, basi waongeze 100%, hasa kwenye idara ya marefali ndio inalalamikiwa. Ushasikia mtu analalamikia Karibu Imanda? Ushasikia mtu analalamikia Clifford Mario Ndimbo au akina Kidao hao? Hapana, watu tunasikia referee kila siku, referee. Why referee? Kwa wao kama viongozi wa mpira wana mandate ya kusimamia haya malalamiko na wasiache tu. Na ndio maana hata serikali leo unaona watu wakilalamika mtaani, anatoka kiongozi na anazungumza, anatoa clarification, maana hilo kuna juzi hapa lilalamikiwa ukosefu wa ARV. Serikali ikazungumzia, msemaji wa serikali akasema msidanganye watu, tuna ARV za kutosha, kwa hiyo msio na wasiwasi kabisa. Hata kama serikali ya Marekani imesitisha msaada, sisi kama taifa tunao stock ya kutosha. Hicho ndio kitu, ukizungumza hiyo kauli tayari mioyo ya watu inaridhika, wanakaa katika mazingira ambayo ni mazuri na wanaamini kwamba okay, basi tuko salama, kuliko kuwaacha. Kwa mfano malalamiko ya mechi ya dabi ya Kariakoo, malalamiko ya mechi ya Simba unaiona ile kadi nyekundu nadhani uliona, malalamiko ya mechi za Yanga zilizochezesha, kuna mechi ile ya refaria Ibrahim Bacca amefunga goli la mkono.